Sana tangu Jumatatu tumekuwa na mazungumzo mengi yanayohusu progress inayofanywa na nchi mbalimbali katika kuhakikisha kwamba wanasheria wana institutions ambazo zinazidi kukua kwa ajili ya kupambana hii fedha haramu. Tumeangalia nchi 14 katika nchi 18 ambazo hizo 14 zilitoa ripoti za kuhusu maendeleo yao, na nyingi katika hizo wanafanya vizuri, wanaendelea vizuri. Kuna nchi moja ambayo imefanya maendeleo mazuri sana, Namibia. Hiyo tumeiondoa katika kuendelea kuwa follow up, yani kwamba tunaweza kusema kwamba mpaka tutakapofanya assessment nyingine ya nchi hiyo, kwa wao tutakuwa wanatakiwa tena waripoti kwetu maendeleo wanayofanya, lakini wamefanya vizuri sana. Kwa hiyo ni cha kufurahisha kuona kwamba wanafanya vizuri hivyo. Hata nchi yetu ya Tanzania tunafanya vizuri sana kwenye mambo yote, sheria zetu zimekaa vizuri na bado tunaendelea kujenga taasisi mbalimbali za kupambana na fedha haramu. Tunaendelea kujenga capacities kwenye watu kama police investigation, mambo ya prosecution ya money laundering cases. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba tutakuwa na maendeleo mazuri zaidi wakati huu ambapo Tanzania tumepata nafasi ya kuongoza taasisi hii kwa mwaka mmoja, na nimefurahi sana kwamba aliposema Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Mohamed Shein kwamba tukiweza kupambana na makosa haya kama ya corruption, bribery na mengine aliyotaja kwenye hotuba yake, pia tutaweza kupata fedha za kutosha za kutuendeleza ya kimaendeleo, na tunaweza kupiga hatua kama nchi za Malaysia na nchi za Singapore na zilipiga hatua ambazo zimepata uhuru karibu wakati mmoja. Kwa hiyo nashukuru sana kwamba mkutano huu umefanyika Zanzibar na watu wengi wamehudhuria mkutano huu. Nafikiri mkubwa kuliko mikutano yote ambayo tumeshafanya so far, na nafikiri ile kwamba tumefanya mkutano hapa Zanzibar ndio imeleta watu wengi sana kwenye mkutano. Kwa hiyo nina furaha sana kwa hiyo.
Labda kuna nchi inasemekana bado hazijatekeleza sheria hizi. Ni nchi gani ambazo waziri amezitaja inabidi zifuatiliwe?
Ni hakuna nchi kwa nchi zetu hapa ambazo hazijatunga sheria. Kutakuwa na udhaifu fulani kwenye hizo sheria tu, lakini huo udhaifu, kazi yetu kama task force ni